Wanakuambia mantala sifinyunyu fauala usikokoto zumbe zumbe mpunyenye raukana siwenye bibi na uraukanya yenyewe ndugu yangu ndo hii hapa leo. Gladness hayupo, I'm sorry darling. Hapa yuko Pili Kiswaswadu mwenyewe in the building, na kama kawaida yetu hii ni Pop Balloon. Oh love, oh fine love. Leo nimevurugwa, nimechanganyikiwa kwa sababu kama unavyoona on the stage niko na Waswahili wenzangu bwana. Mapenzi kila siku ukooze kamze go. Hata sisi Waswahili tuna mapenzi bibi. Nikaona cha nini na Waswahili wenzangu wanatafuta mwenza, wanatafuta mtu wa kubanana naye kwenye ukuta. Nimewaletea ndugu zangu, mpo tupo hatupo? Nacheka lakini naogopa bibi. Ndugu zangu, mimi sijawaibisha. Kama mlivyoniambia nyie ni Waswahili na mnataka mwenza. Niliwaambia nitawatafutia nani? Mwenza. Mwenza ni naye yuko kwenye kwapa, lakini kama mnavyojua ndugu zangu, lazima tumchambue bwana. Ehe, bwana mpya mjini au sio? Ehe, bwana ajulikane ana pio boxi. Bwana ajulikane analala wapi, kama analala Mbagala tujue. Bwana ukasuswa, si ndio? Mambo yote haya tunataka bwana aje tumchambue juu chini, tumgeuze, tumwangalie kama mbele anacheza nyuma anatingisha. Ukiona saizi yako, type yako ndugu yangu, beba. Kama mnavyojua sisi Waswahili hatuna mambo mengi. Poa, ladies and gentlemen, this is Find Love or Love or Pop Balloon in Tanzania. Na mimi ndo hosti wako yule ule Pili Kiswaswadu, na hatuna muda wa kupoteza, nimuite mshiriki wetu, kaka yetu ambaye tumemtafutia mwanamke. Alisema anatafuta mwanamke fulani vile. Nikasema mimi Pili Kiswaswadu nani nisimletee bwana? Kanga moko. Ayayaya! Karibu on stage. Karibu sana kaka on stage, tuko tayari tunakusubiri sisi kama Waswahili. Welcome on stage. Sasa ndugu zangu, mambo ya kushawishi na kutokushawishi tuyatulize kidogo. Tumsikilize, una pointi yako na kufuata, tuna mwambie. Mbona una hasira sana ndugu yangu? Si
Wangu mlete, mlete, namsubiri bwana, nataka nitambe naye.
Aya, ladies and gentlemen, nisipoteze muda wenu, tumuite kaka mtanashati in the building and welcome. Karibu sana. Kaka mrefu mwenyewe. Hey, karibu. Weka maiki yako. Kaka unaitwa nani? Tumekukosea kakaangu au
Ah, hujanikosea.
Umekuja umeshangaa, umestaki au sio ulichoniambia nitafute?
Mimi nafikiri uko sahihi sana.
Niko sahihi eh?
Uko sahihi sana W.
Asante. Hebu sasa wakujue unaitwa nani, unafanya nini ili na wao waone. Karibu.
Kwa jina naitwa Bakari Mayome. Ya, kwa jina naitwa Bakari Mayome.
Ndio.
Mimi ni mjasiriamali. Mjasiriamali najihusisha na masuala ya upishi. Ya, napika chakula kwenye mashughuli makubwa makubwa, kwenye ma-event, kwenye mikutano. Ya, ndo shughuli zangu hizo nafanya.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 3 mpaka sasa.
Miaka yako jumla samahani.
Nilifikiri kwenye kazi.
Hapana.
Kwa mimi nina umri wa miaka 28.
Okay, size.
Yeah.
Na unatafuta hapa, unaangalia mwanamke wa aina gani?
Kwanza kabisa nikupongeze sana. Nikupongeze kwa sababu mimi nilikuwa natafuta wanawake wa Kiswahili.
Nikwambie tu babu. Babu umewapata samani wanamzuka kwa sababu unaona hata mmoja haja pop balloon, that means wao wenyewe wamekukubali.
Na mimi pia ulichonifurahisha kwanza, wamevaa vazi la taifa la Kiswahili.
Boss, say no more. Shika. Vazi ni kijora na kama unavyoniona sija kuangusha mwakilishi wako, nimelala humo.
Asante sana.
Unatafuta mwanamke wa aina gani? Mswahili umesema, tabia huko sana unazingatia kitu gani?
Mimi natafuta mwanamke Mswahili, lakini nina njia zangu mbili ambazo nazipenda kwa wanawake wa Kiswahili. Au nina machaguo yangu mawili kwa wanawake wa Kiswahili ambao nazipenda sana.
Sawa.
Njia ya kwanza, wanawake wa Kiswahili wananivutia kwa Yani maisha yao wako low budget.
Haswa.
Ya, wako low budget sana. Yani ukiona mwanamke wa Kiswahili una enjoy. Yani hata ugali dagaa unakula. Yani bila masimango, bila maneno. Wanawake cha pili, sasa huku ndo penyewe.
Cha pili?
Bwana, wanawake wa Kiswahili ni mafundi mno.
Ai, jamani.
Nikisema mafundi yani namaanisha kwa kwamba ni
Ni mafundi cherehani.
mafundi kwanza kwenye kupika, wanajua kupika. Wakikuendea sokoni, wakikurudia, wakikuandalia pishi, wanaliandaa kweli kweli.
Wakikuandalia wali na maharage tu.
Wali marage tu akitia ile nazi tu.
Nakuelewa bro.
Maisha. Lakini chengine hawa wanawake wa Kiswahili wanachonifurahisha mimi ni wanawake ambao sijui nisemaje. Yaani
Usiseme mengi. Ni mengi.
ni mafundi sana ndani. Yaani ni ndani ya nyumba ni mafundi mno, ni watundu sana sana.
Nakuelewa. Ni watundu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilichonishawishi mimi kutafuta mwanamke wa Kiswahili kwa sababu huko nyuma nilikuwa na mwanamke wa kishuashua kidogo.
Yule honey, baby, you know. Bwana ulivyoniambia unataka Uswahili. Hawana longo longo. Mambo ya baby you know what? Wapi?
Sasa kule mimi nikahisi kuwa kwamba sio sahihi kwangu, kwa sababu nikataka Waswahili, kwa sababu huku ndio mimi nahisi pananifaa.
Na ukataka Waswahili. Bas, sisi ni Love or Pop Balloon in Tanzania, na ametaka vitu vya Kiswahili, tumemletea vitu vya Kiswahili. Kazi ni kwake. Mimi nilikuwa tu nirudi kwa wasichana zangu, kwa Waswahili wenzangu. Jamani, kama kuna mtu ana swali kwanza. Niko hapa.
Yaani kwanza tu alivyokuja nikasema huyu kaja binadamu mwanaume au kaja tembo? Ah, hapana kwa kweli.
Kwa nini?
Ah, kwanza umeona alivyo. Hizo labda sijui hajabrush sijui, yani ni mchafu, unakaza ni mchafu sasa mchafu. Ah, hata kama Mswahili jamani, mimi wana mchafu siwapendi.
Wewe unataka Mswahili lakini mwanaume Mswahili.
Awe msafi jamani, hizo labda kwani hajaziona jamani, na huo mwili jamani, sasa kufanya jimu? Ah, hapana kwa kweli.
Huu ni mwili wa gym lakini mdomo umeanza.
Ah, na mwili gani huyo bwana, mnene bonge tipwa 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 kile cha ulisi kile dadangu. Cha ulisi shoga yangu kile kitanda bado ni kidogo. Akija sana kivunja huyo.
Wewe yani unataka ukitaka mwanaume aje kwako.
Si tunakuja kuishi jamani, ila mimi mwanaume sijampenda kwa kweli.
Wewe sio kwamba mwanaume akikutaka wewe ndo utoke uende kwake. Wewe unataka mwanaume aje kwako na kitanda chako ni kidogo, unaona atakivunja.
Hata kivunja, si hapana kwa kweli.
Basi kama kwa hiyo hujamkubali.
Sijamkubali.
Okay. Umesikia tuhuma na hujuma?
Nimesikia shombo za dada.
Yeye ngoja nikwambie huyu msichana wangu, nikupe profile moja. Yeye ni mwanamke ambaye anajitegemea. Anapenda akipata mwanaume, haendi kukaa kwa mwanaume. Anataka mwanaume ndo aje kwake. Mambo yote anayejua yeye. Yeye mtoto wa Kiswahili, show zote anazipiga za usiku, za Kimakonde mpaka za Kichaga. Anataka akuhudumie. Lakini mwili wako ndo umekuponza, kitanda chake 4 kwa 2.
Sawa. Kwanza kabisa siwezi nikayazuia maneno yake kwa sababu kinywa kinachotoa maneno anatoa maneno ambayo yanayomridhisha yeye mwenyewe binafsi. Sawa. Mimi labda nizungumze mimi binafsi. Waswahili wao wanasema, hao hao Waswahili. Usikihukumu kitabu kwa jalada lake la nje. Sawa. Ila unapaswa ukisome ili ukielewe.
Kakaangu hatupo shuleni. Si unaelewa? Hatupo shuleni. Hivyo vitendawili na huko mlipotoka. Hatupo dada kwenye darasa, tupo darasani kuambiana sijui baba babu alifanya kitu fulani zamani ilikuwaje kwaje, hatutaki. Yaani kiufupi kwa mimi kama mimi Lei Mami, mtu mwenye nyota yangu mtaa mzima wananifahamu. Nikipika rosti kila mtu anasikia harufu. Wewe unifai. Kwa matumizi unifai babangu. Labda kwa marafiki wangu wengine, lakini mimi unifai.
Amesema tu hawezi.
Hawezi. Okay, don't worry.
Kuna mkono nimeuona hapa. Kuna mkono. Mikono ni mingi. Huu ni uliuona mapema. Shoga yangu karibu, jitambulishe akujue we nani, una maswali muulize.
Asante. Kwa majina naitwa Grace Lameki. Ila kwenye kutoa hoja simtolei bro hoja, namtolea hoja bibie. Naruhusiwa?
Unaruhusiwa.
Okay, sawa. Cha kwanza, mwanadada kusema eti mwanaume ndo aje kwako, inakujaje hiyo?
Nashanga.
Kwenye hiyo namba moja tunachambua. Wewe sio Mswahili lakini unapenda sifa, upo? Samani kama nitakuwa na kuuzi afu sitaki shari kabisa. Okay. Unapompenda mwanaume na yeye akakuelewa. Umeona?
Umesema?
Changamka.
Sasa hapo Waswahili wenzangu mtachanganya. Doze doze na ngai. Ehe.
Okay, sawa.
Endelea kumchambue. Ni Mswahili lakini kama ana
Yaani ndio ni Mswahili lakini ana sifa. Siwezi nikanyambulika kama nyie, nitanyambulika pale ninapofika, yani kwa kikomo changu. Kwa hiyo unapopendwa na mwanaume au umempenda mwanaume, mwanaume anaweza kaja geto kwako. Wewe ndo utaenda kwake. Na ukiona huyo amekuja kwako, ujue basi ni kibenteni.
Rudi. Kwanza hata ukimwangalia hoja yake tunafanana sisi tuliotoka hapa. Anaongea sijui. Oh, ndio. Sio Mswahili, sio unaongea hatupo Masaki hapa. Dada upo? Tupo Uswahilini, tupo mtaa Mbagala. Sio tunaelewa, sio la kushuka wewe, la kupalamanda meno ameoza hayo.
basi wanawake tupendane, hata kama nini, wanawake tupendane. Sasa tutulie. Mnaona nimemleta mteja na mnatoa Nitakuja. Shoga nitakuja. Shoga nitakuja, mtanzidi, turudi.
Okay, sawa. Sio kila vita inahitaji maneno na nguvu, vita ingine tumia akili. Nimemaliza.
Aya, hapo tumemaliza period. Ehe.
Ni hayo tu kwa binti, yeye aende kwa wengine.
Yeye huyu msichana kakaangu, kama ukumuelewa, alikuwa anakutetea. Alivyokuona umekuja, akaona umepewa maneno ambayo amehisi kama mwanaume mtanashati, yale maneno ni kama wamekukosea heshima, akabidi tu arekebishe. Ndio kilichokuwa kinatokea.
Mimi kwanza cha kwanza nimpongeze kwanza dada kwa maneno yake.
Asante.
Pongeze sana kwa sababu ni mwanamke wa Kiswahili ambaye anajielewa. Hata kichwani kidogo zipo. Yeah. Lakini cha pili, ni mtu ambaye ameukonga moyo wangu. Yaani amenifurahisha.
Oh?
Sio kwamba ndio nimempenda.
Ni mtu anakuelewa.
No, amenifurahisha kwa majibu yake.
Ameukonga moyo.
Amenifurahisha sana.
Ndio.
Dada, keep quiet, zamu yako itafika kwa sababu wewe ushapasua, waachie nafasi wenzio, huna nafasi tena.
Sawa.
Sawa, sawa. Nimependa kitu ambacho alichokuwa amekijibu. Sawa? Ni mtu ambaye yuko smart kwenye akili yake, anajua nini anachokizungumza. Sisemi kwa sababu amenitetea, hapana.
Anajielewa.
Anajielewa.
Ni type zako?
Mi binafsi huwa si chagui sana, si mchaguaji sana, ni si mpenzi wa kuchagua chagua sana.
Ila
Ila tu mimi ninapoona kwenye moyo wangu kitu kimenilizia, basi mimi huwa naishi nacho.
Kwa hiyo tuache kwanza, hutaki upop balloon.
Acha gepo kwanza.
Haya, sawa.
Wape nafasi watu wengine. Yeah.
Mikono ni mingi sana na mimi nitaenda hivyo hivyo kwa line. Karibu Mswahili, unaitwa nani, unafanya nini, unatokea wapi? Hebu jibabajue akujue bibi.
Naitwa Sasha, natokea Mwananyamala, nakopesha chupi, sigilia na tight. Sijui unaelewa. Swali langu ni hili. Yeye kasema anapika kwenye mashughuli. Mimi nataka kitu hichi kimoja. Kila anapoenda kwenye shughuli tupo wote. Kila kazi tupo wote. So nakupika mimi nakaa nyumbani, mimi sikuelewi. Nataka pale nikienda nataka nisungulike na sare pia uninunulie. Sijui unanielewa.
Hata kama shughuli ni ya Mwanza, akununulie sare ya Mwanza.
Naenda wote, yani mguu wangu mguu wake, namwachia nani wakati wa kwangu?
Dada amekupenda lakini anataka hiyo shughuli ulipo yupo, bampa tu bampa. Na sare umnunulie utakapoenda kupika shughulini.
Unajua kazi ni kazi na mapenzi ni mapenzi. Sawa? Kwenye majukumu yangu nitatekeleza kila kitu kwa sababu ya kwake yeye.
Nitakapokuwa naye mfano. Sawa. Lakini pia kwenye swala la kazi, wakati mwingine hatakuwa yeye na nafasi ya kuwepo ninapokuwa mimi. Sawa. Kwa sababu atakapokuwa yeye karibu na mimi, kuna wakati ataleta mapenzi. Sasa mapenzi na kazi huwa haviendani.
Hakuna mapenzi. Mimi pale kazi yangu kutimbwilika, mimi shughuli nazipenda. Kokote utakapenda tupo wote. Kokote utapoenda mimi nipo. Nikuache uende Mwanza, wakikubeba mimi nitakupa vyote utachotaka wewe, mimi nitakupa. Muda wowote, saa yoyote, si unaelewa?
Kumenoga. Amesema lengo lake. Hana mambo ya mapenzi. Yeye akuangalie tu bwana yuko salama, anapika ukuni ule pale. Yeye kazi yake anakuburudisha, yuko kwa mbele kule anacheza.
Habari ndio hiyo, humu.
Niendelee kurudi nyuma au tachanganyikiwa mbona?
Nafikiri tuende kwanza nyuma. Hapo tupaache kwanza.
Hii ndio Mantela sifinyunyu babu kwenye Pop Balloon Tanzania. Shogangu, mwagie wasifu.
Waswahili wenzangu mpo? Asante kakaangu. Kwanza jina lako nimelisahau, wewe mnikumbushe kwanza. Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Bakari Mayome.
Asante. Kwa kizungu ukifika Masaki tunakuita Boka, sio Bakari. Upo?
Boka! Ehe, huyu ndo Boka.
Ndugu yangu, naomba nikutumie kwa Boka, maana nikitumia kwa Boka Tandale kwetu nitatamba na wewe. Upo? Nikiita Bakari, nyumba ya jirani Bakari, nyumba inayofuata Sulemani, nyumba inayofuata Bakari. Sasa Bakari mimi sitaki, nataka Boka. Upo ndugu yangu? Katika pointi zako mimi nimezielewa. Katika pointi zako mimi nimezikubali, lakini na maswali yangu naomba nikuulize.
Karibu mama, karibu, karibu, karibu.
Ndugu yangu, wewe ni mpishi. Okay? Kama ni mpishi nilikuwa natafuta hiyo sekta. Maana wa saluni kaniacha. Boda boda kaniacha. Si unajua tena Tandale, ukishaambia watu kuna shughuli nataka kuna kutunzana, mwanaume anakataa. Sasa mimi mwanaume kukataa mimi sitaki. Mwenzako naolewa usiku na ashika asubuhi. Upo ndugu yangu? Swali langu liko hivi. Pili, mimi kwanza naomba nijitambulishe. AKA Tandale wananiita Pili Mtumba.
Anaitwa Pili Mtumba na mimi ni Pili Kiswaswadu.
Pili Mtumba. Ukiuliza Pili Mtumba hata mtoto wa ng'aa atakujibu.
Kwa nini ni Pili Mtumba?
Pili Mtumba kwa sababu ndugu yangu kwenye mtumba sagula sagula. 100, 200, 500, 1000, hatuna hata bei. Upo?
Nimekupata.
Sasa swali langu linakuja babangu. Kama mimi nimekupenda, nimependa kazi yako, lakini ndugu yangu mimi nina mikopo. Hapa nilipo nadaiwa kausha, hapa nilipo nadaiwa asa, hapa nilipo taa ya oya ikija pale Tandale inanimulikia kutandika kitanda. Upo? Sasa je, baba yangu, mizigo yangu yote utaibeba? Kuhusu kupika, kuhusu kufanya nini, kuhusu nini ndugu yangu, pale tutakutana kitandani ile tuelewana kabla hatujafika sehemu yenyewe. Sio msungo mimi.
Na wewe je, mjuzi bibi, kusude maneno ya bure, maneno unayatupa.
Shoga yangu mimi sio msungo. Upo? Wiki moja nimekaa, Nyakanga alikuwa anafanya kazi yake. Kwa hiyo kwa hilo baba yangu nakuhakikishia kabisa. Issue ni kwamba unisaidie mwenzio. Yaani hapa nilipo sina hata amani. Nimekuja huku kukutafuta wewe ndugu yangu.
Okay.
Yaani nikikupata tu madeni yangu yote yameshaisha.
Pili.
Uongo uongo.
Asante sana Pili. Asante kwa kunipa nafasi.
Amekuwa muwazi.
Amekuwa muwazi na ameonyesha upendo kwangu. Lakini mimi napenda nimjibu kama ifuatavyo.
Ndio.
Kwanza nashukuru kwanza kwa upendo wako wa dhati wangu. Lakini pia umefunguka ukweli ya kuwa kwamba wewe una mikopo, una nini, una nini, hilo mimi kwangu halina tatizo. Sawa? No problem kwangu mimi.
Problemo.
Hey, bwana ni naye na natamba naye.
Sasa kitu kimoja. Sawa? Kitu kimoja. Sawa? Kitu kimoja tu nataka nikuulize ambacho mimi kwako sikupendezewa nacho. Ulisema kuwa kwamba ulipita na Juma, ukapita na Shabani, ukapita na Huseni, mimi kwa siwezi.
Hii nayo umenishtua. Kijana wangu amesema uko vizuri, ujuzi wako ameupenda, lakini ulipoanza ulipita na Bakari Hamisi Juma, hapo aliogopa kuna UTI.
Ndugu yangu naomba nikuulize. Hivi wanawake wa Kiswahili unawajua, unawasikia? Huwajui? Wanawake wa Kiswahili ni sagula sagula. Asubuhi kaingia Juma, mchana kaingia nani yule? Wewe mwenyewe Boka unakuja kuingia, sio shida zangu. Si unanielewa? Wanawake wa Kiswahili kwanza. Huku natikisa tako, mbele kuna mtu anabaishia, nyuma kuna mtu anabaishia. Ndio Uswahili huo. Si unanielewa?
Sijakataa. Yaani hicho unachokisema sijakataa, na ndio vitu vyangu ambavyo mimi ninavyovipenda. Lakini kama mwanamke wa Kiswahili, unapokuwa unatengeneza njia zako za kujiwezea kujipatia kipato, lazima uwe unaweka password na ulinzi. Huwezi kusema kumwambia mwanamke nimepita na Juma, nimepita na Shabani, nimepita na Hussein.
Akimaanisha yani hajapenda ile unajipromo kwamba ulitembea na wengi.
Naomba nimwambie, upo. Haikuti sildi.
Tayari.
Anakuta nyuzi zimeshatanduliwa. Upo.
Na vichwa vya watoto vishapita. Vichwa vya watoto vishapita.
Baba, unakuta yani ungekuta kitu kiko sildi ningesema ndugu yangu na nisingechachuka. Mtu kitu kiko sildi hawezi kufanya kitu hichi. Ushaelewa?
Hawezi, hajasungwa.
Yaani kuchambuka kwanza hajachambuka. Mimi nahisi ndugu yangu kidogo yuko sildi, hebu niangalie vizuri.
Amesema uende pale yuko.
Sawa, mimi namshukuru sana msungu wako ambaye aliyekufunza kwa kwamba ukitembea na wanaume, sawa, huyo wanasemaje kungwi, msungo. Yaani wewe ni, naweza nikasema wewe ni msungo. Sawa.
Astaghfirullah.
Kungwi wako ambaye aliyekufunza kwa kwamba unawafuata wanaume kumwambia kwamba nimepita na Juma, nimepita na Huseni, nimepita na Shabani, nimepita na Alidi.
Kakosea.
Kakosea. Mwambie akufundishe tena. Nimemaliza.
Naomba nimalizie.
Nimemaliza madam.
We baba, umeniita msungo maana msungo unaijua.
Maji.
Nimemaliza.
Unataka vita maji maji ianze hapa.
Hajajua mambo ya msungo basi.
Nimemaliza mama.
Tulizeni, mtulizeni. Basi.
Nimemaliza.
Hey, shoga, hajajua. Kwani maana yake nini? Subirini samahani, mimi Mchaga. Maana ya hiyo msungo nini shoga yangu?
Yaani mimi hapa ndugu yangu nimetoka Tandale. Nimezaliwa Tandale, nimekulia Mwananyamala. Kwa hiyo maana msungo kanitukana tena kanizalilisha. Haiwezekani anizalilishe mwanaume mimi anite msungo. Ushaelewa? Yeye kataka wanawake wa Kiswahili aje Kiswahili Swahili. Mambo mengine tunarekebishana. Angenipata sasa angenilipia madeni yangu tungeelewana.
Sasa ngoja nikwambieni, mkisema mumvamie jamani, hapa sio sehemu ya kuvamia jamani. Labda tumtafute wapi? Vichochoroni, sio hapa. Sawa, atatukuja taratibu. Hajaelewa, ngoja. Mimi ndo nimemleta hapa.
Na
Hajajua maana ya msungo. Komraz, mimi niombe radhi shoga yangu.
da pili naomba ni da pili.
Msameheni. Msameheni hajui.
Nimemsamehe.
Da pili, naomba niongee kitu kimoja. Unajua tusiishi kwa miemko. Sawa, tusiishi kwa miemko. Kila mtu ana moyo wake na ana nafasi yake. Na kila mtu kaniona kwa picha yake. Sawa, alivyoniona huyu tofauti na alivyoniona huyu kimbaombao. Sawa? Umenielewa? Kwa hiyo sikiliza Pili.
Unasemaje? Unasemaje?
Pili, huyu hana nafasi kwetu.
Kwanza da pili. Jamani, sikilizeni, namfunda mwenyewe. Yaani namfunda mwenyewe, namfunda. Naomba mniachie.
Sikiliza.
Naomba mniachie ukaka.
Sikiliza, kabla hujaongea, kabla hujazungumza, hayo maneno yako utakayotaka kuzungumza, sawa, kuniambia mimi, kumbuka kwa kwamba hayatonitoboa, sawa, hayatonitoa damu, hayatoniletea asali kama hii, sawa.
Hebu nipe peni, nipe peni.
Kwa hiyo sikiliza nikwambie, nimeshazungumza kitu ya kwa kwamba
Umtaki, umtaki.
umtaki basi endelea na shughuli zako.
Imeisha, imeisha. Haya.
Nafasi mtu mwingine.
Haya.
Bwana yeye mrudi, mimi na muhemko.
Ngoja turudi, huyu ana muhimu.
Kwanza dada kunguni wameamka wa kitandani.
Kunguni wa wapi?
Dada kunguni wameamka.
Wanataka nini?
Mi bwana kwanza nilivyomuona moyo wangu fanya pa.
Bwana mrefu.
Afu vitu vyangu. Kwanza sijajitambulisha bwana.
Najua.
Mie naitwa Kiwembe. Kiwembe mie nanyoa kila nyasi. Upo. Alafu nina kazi mbili maalum. Kazi ya kwanza nauza miguu ya kuku. Kazi ya pili ikifika saa tatu tatu hivi uwanja wa fisi naenda kutega nyasi za kunyoa. Kwanza hizo sio shida zangu, hizo yani shida yangu kubwa
Alikuwa juu, alikuwa juu.
Ni nini shida yako?
bwana. Yani bwana nikianza juu sijui chini sijui amemwambia sijui nini, mimi sielewi. Ukinikataa shida zako, ila mimi ndo nishakuelewa.
Kasema kakuelewa, na bahati nzuri Waswahili bwana ni wa kweli. Si Waswahili hatuna kona kona. We don't have.
Yaani mimi bwana nimemuelewa.
Kakwe.
Akinikataa isiyo pananihusu.
Au nimwambie atembee kidogo umuone, hujamuona wewe. Nilisema nawaletea kitu.
Kaka mgeuka kidogo. Mio jamani.
Niambia Viola eh?
Yaani kakaangu. Sasa hivi nakupa nafasi ya ukaka. Ila nakwambia ukinikataa ICU Muhimbili pananihusu.
Kwa hiyo umemkubali, huna swali.
Yaani moyo wangu baridi.
Huna swali.
Swali la nini? Ashaniambia anapika. Na mimi kila Jumamosi kuna harusi. Mpishi si atakuwa yeye?
Basi. Na kazi unamtafutia Uswahilini.
Tumemaliza. Shida iko wapi? Mtoto wa Mwananyamala mimi.
Mimi naomba nimjibu, naomba nimjibu.
Upo?
Nipo.
Naomba nimjibu.
Ndio.
Nimependa kwa kuwa yeye ni mjasiriamali. Alafu pia hapo nitajia miguu ya kuku. Amenikonga nyoyo kwa sababu ndio mboga ambayo mimi ninayoipenda sana. Kwa hiyo hata kama tutakapokuwa ndani hiyo mboga mimi ndo nitakuwa napenda sana wewe ananipikia.
Jamani.
Sawa? Ila kitu kimoja. Naweza kuwa naye. Inawezekana kuwa naye. Lakini kwa jambo moja. Lakini nitamweka pending kidogo. Sawa? Ili tuwape nafasi watu wengine. Ameniambia yeye ni mtu wa kwenda uwanja wa fisi. Sawa? Mimi nimeyataka maisha ya Kiswahili yani. Sawa? Nimeyataka maisha ya Kiswahili.
Kiswahili.
Sawa? Ya low budget. Yaani hao Waswahili wako low budget. Lakini pia ni mafundi.
Subiri, subiri dada, subiri. Yaani mwambie asubiri kidogo kwanza nimfafanulie.
Ngoja nimalize basi kwanza.
Sikia kaka, nitasahau.
Nikimaliza nitakupa nafasi. Sawa, nakupa na naomba nimalizie. Sawa. Sawa. Waswahili ni low budget.
Yes.
Umenielewa? Lakini pia ni mafundi. Mimi nimependa sana ufundi wako, hata uzungumzaji wako. Binti mzuri, mweupe, kichwani mrefu kama mimi, mashallah.
Mrefu. Kama mimi pia.
Wewe hapana. Kitu kimoja tu ninachotaka mimi kwamba ikitokea nikakuchagua, basi nitatamani hiyo nafasi moja katika utafutaji wako uitoe, kwa sababu uwe na mimi gentleman.
Kaka usijali, yaani hilo limepita.
Hiyo ya kwenda kujiuza sijui wapi uitoe.
Yaani
Hiyo ya uwanja hajasema maana anaenda kujisifu. Hilo neno umesema wewe. Yeye amesema uwanja wa fisi kuangalia magari. Amesema akiwa na wewe uwanja wa fisi usiende.
Wewe ina maana nimemuelewa vibaya. Uwanja wa afisi nimemuelewa vibaya.
Of course.
kaka usizunguke sana. Yaani mimi limepita.
Haya, sawa, sawa.
Ila kitu kingine labda hujanielewa vizuri. Kuhusu swala la low budget wala usijali ndugu yangu. Mimi na kikoba changu navunja wiki ijayo. Ukinikubali mtaji kama umekufa kaka usijali, milioni 2 hizo.
Asante.
Yaani mimi nikienda na wewe pale Mwananyamala natamba. Tuweza hata tukakodi gari, yani tukafanya yani wewe akishua.
Shenge.
Sio umeelewa? Wewe mwanaume bwana.
Yaani binti yangu yuko tayari kukusupport, mtaji umekwama wa kuku, sijui mchele hujakaa sawa, huyu mjasiriamali.
Hizo sio shida zangu, nishavuka huko. Hiyo sio mipango yangu.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru kwa maneno yako, ila tuwape nafasi ambayo waliobaki. Kwenda kuna vitu ambavyo wanaweza.
Haya, sogea huku tuendelee.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho pia nakitamani kwa watu ambao ninao wahitaji. Sawa.
Tuambie.
Unajua mimi wakati mwanzo nipo katika mahusiano nilikuwa na binti wa kitajiri kidogo, yani anajiweza. Umeelewa? Alikuwa anajiweza kidogo. Sawa. Lakini mimi asili yangu natural ni mpole. Mimi ni mpole.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo yeye alikuwa kidogo sometime yani anani overact.
Anakuova.
Yani anipi ule uhuru wa kuenjoy kulingana na nini? Yeye anajiweza sana. Sawa. Sasa nitakapopata binti wa Kiswahili. Umeelewa? Nitakapopata binti wa Kiswahili, nina imani.
Kiswahili.
Yaani hata nimepita nyuma pale. Nimekutana na mama bwana, bahati mbaya kanimwagia maji. Napita tu kanimwagia maji. Nimezungumza naye maneno mawili matatu, akanipayukia. Yaani nikienda nyumbani nikimwambia mke wangu bwana kuna mwanamke kanifanyia hivi na hivi na hivi, bwana akakiwasha.
Ah! Ebu Unaona wanavyokasirika kwamba umemwagiwa maji na nani? Na nani amwage bwanako maji?
Mwanamke naua, yani bila huruma.
Kwa hiyo wamekuelewa, hawana shida.
Tumpe mtu mwingine nafasi.
Hapa mimi na mrembo wangu hapa. Lakini mrembo wangu, kabla sijaenda sana, nikuulize swali hili moja ambalo mimi hapa kichwani linanisumbua. Kabla, kwa sababu kama ninavyoona maputo yamejaa. Wewe hapo mpenzi wako akiwa na mwanamke mwingine, yani ana share, yani umesikia tu ana mchepuko. Wewe kwako ikoje? Unamwacha bwana au una, yani hebu tuambie kwanza.
Ngoja kwanza nijitambulishe. Kwa majina naitwa Anita Mohamed. Yaani katika maisha yangu yote sijawahi achwa. Sijawahi achwa.
Mpenzi wako lakini aisha kukuchiti au hachiti, akiwa na wewe ni bampa tu bende.
Hawezi kunicheat. Ananicheat kwa nini? Yaani mimi nina sifa zote za mwanamke. Yaani ninamteka mwanaume namweka hapa. Yaani akiingia hapa kiganjani hatoki.
Unamteka na nini?
Yaani mimi na vitu hivi viwili kwenye maisha yangu. Kwanza najua kupika. Mtoto wa kike kama unavyoniona. Rangi inaita. Mtoto Mungu kanijali ya urefu ninao. Kila kitu nimekamilika. Sasa hapo kwenye kupika. Kwanza mume wangu mimi nampikia. Namlisha. Tukimaliza hapo anakula tena kwa mara ya pili.
Eh?
Yaani maex wote ambao tulikuwa nao kwenye mahusiano, yaani mimi ndo naacha, sijaiachwa mimi. Kwa hata huyu aseme kwamba amenipenda, yaani akiingia kwangu hawezi banduka. Maana anakutana na kitu asari, kitu mashallah, Mwenyezi Mungu kakibariki. Yaani hawezi kubanduka wala hawezi kunicheat.
Sijui anajiamini tu yeye mwenyewe kwamba utaalam na ufundi wanao. Nadhani umemsikia. Una swali, una chochote, uwanjani wako.
Naomba ninukuu maneno ya babu yangu. Babu yangu aliyokuniambia kwamba wanawake wa Kiswahili ukimpa shilingi 5,000 tu anakuloga. Yaani anakuloga kabisa. Yaani atamani uende kwa mtu mwingine. Sasa leo ndo nimeyasadiki yale maneno ya babu kwa huyu binti.
Kivipi? Kwani amesema mambo ya kuloga hapa bro?
Akasema nikimweka hapa. Unajua mwanamke akikwambia akikuweka hapa inamaanisha kwa kwamba kakutawala, yani kakuchukua nyota. Sikiliza sasa nikwambie dada. Dada, nakupa nafasi. Sikiliza basi maneno yangu ninayotaka kusema.
Sawa, tumsikilize.
Umenielewa? Nimependwa na maneno yako.
Ila
Ila hapa.
hapa kumetuchanganya. Lakini hapa kwa mimi ninavyoelewa, hapa ni kwamba kwa sababu swali langu lilikuwa la kita kwamba anaacha mianya wewe kuwa na mwanamke mwingine, na je ikitokea wewe umekuwa na mwanamke mwingine atakutelekeza au atapambania? Kwa hiyo lengo la kusema hapa ni kwamba yeye mizizi yake ya mapenzi amehakikisha, yani kwake, yani sijui umeelewa, ndio maana akasema ana silaha zake mbili. Anapika unakula na unakula. Na ukila unakula unalala.
Yaani huko mimi ndio vitu ambavyo mimi ninavyovipenda na vilivyonifanya mpaka nikaja kwa wanawake wa Kiswahili.
Unaelewa? Unaonyesha tu.
Umeelewa? Yaani ndio vitu ambavyo mimi ninavyovipenda. Na mimi sio kwamba nitaogopa kwamba kuwekwa hapa.
Unaheshimiwa, umewekwa hapo, unapikiwa, unasapotiwa, wakuvunja vikoba wanavunja, unakula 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 tena unalala. Unataka nini?
Ninachomaanisha kwa kwamba mimi napenda, yani natamani niwekwe hata hapa. Umenielewa? Yaani mimi natamani niwekwe hata hapa ili mradi tu nimpate mtoto wa Kiswahili.
Kiswahili.
Yaani wa Kiswahili tu. Yaani mimi nimpate mtoto wa Kiswahili.
Okay. Kama hiki hapa tukisikia. Yaani vidole ni vingi na huyu hapa mimi sijamaliza. Sasa ngoja nikwambie. Huyu yule pale tulimsikia. Ulimsikia sera zake huyu hapa?
Nani huyu? Huyu ali hajaongea.
Bado. Njoo bwana, na yeye ndo amenyosha kidole ulivyosema wewe unataka uwekwe hapa, hata kama ungewekwa huku uko tayari. Jitambulishe shogangu.
Handsome, mambo.
Poa mtoto wa Kiswahili.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mayome. Mimi naitwa Mayome.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mjasiriamali, ni mpishi. Yeah.
Sijaelewa. Upishi, una biashara yako, una hoteli yako, unapika.
Yaani nina biashara yangu special.
Yani huwa ambayo nafanya katika ma event, sawa, katika mashughuli huwa nawapikia watu, nawapelekea chakula. Ndio shughuli zangu kubwa hizo.
Hasa wewe ndo bwana nilikuwa namtaka. Babangu, mimi nina watoto 4. Na kila mtoto kama unavyoniona na babake. Maana nalipa. Kila mwanaume anaogusa lazima nibebe mimba. Kwa hiyo wanangu na mwenyewe nawalea mimi.
Single mother.
Wanavyosema wazungu.
Si.
So shida zangu. Wanangu nawalea mwenyewe. Je, utawalea wanangu kwa kila mahitaji? Nimekupenda. Na namiliki yasa, kausha damu. Mwanamke bila mikopo hajawa mwanamke. Mtoto wa mjini lazima umiliki mikopo, ujulikane kama wewe mwanamke. Nikimpata bwana nataka nifanyie kila kitu. Kodi ya nyumba, umeme, wanangu. Nikisema baby kijola, umetoa. Mchango wa shughuli hata kama kwa 80 uitoe. Upo tayari babangu? Nimesahau. Kuna mtunzo tunapeana na mashoga zangu. Shoga yangu akiniletea laki, narudisha 200,000. Akiniletea milioni, narudisha 2,000,000. Upo tayari baba?
Pili.
Mimi mwenyewe nasikia kiu.
Pili nasikia kwanza nasikia joto.
Mimi mwenyewe nasikia kiu.
Hivi hamna feni hapa?
Feni ipo.
Eh?
Hapo kwenye kutunzana. Mtu akitoa milioni utoe milioni 2.
Ngoja kwanza tumkatishe maneno kwanza. Maana kanipiga na kitu kizito.
Samani.
Sasa amani kwanza, ngoja.
Subiri kwanza.
Nilisema nataka binti wa Kiswahili ambaye, na nikawapa sifa zao, nikasema kwa kwamba wana maisha ya low budget.
Sio low budget.
Lakini sasa hii ni lobali. Sio low budget.
Hili lo nini?
Lobali.
Lobari. Lobari au robbery.
Yani mimi in short tu kiufupi, sitaki maneno mengi na dada. Mimi naona ninyoshe mikono. Yaani hapo mimi nimeshindwa kwake.
Samani. Nipe nafasi niongee.
Hataki.
La pili,
Naomba nafasi moja.
Ndio.
mpe nafasi mtu mwingine. Hapo nimenyosha mikono.
Naomba nafasi moja. Naomba nafasi moja. Kakaangu, naomba nikuulize. Kwanza kwa uzuri gani ulokuwa nao wewe mpaka uanze kusema eti sijui sijiwezi sijui nini?
Wewe umesema umempenda.
Subiri, sikapopu. Lazima nimpe ukweli wake, pengine kwa nataka kumstiri. Nisikilize. Pili, utapata wapi mtoto wa Kiswahili? Mswahili haswa, anaojua Uswahili, akakosa madeni, akakosa watoto. Mtaani Uswahilini masingo mata ndo tumetawala. Utampata wapi ndugu yangu?
Naomba niongee kitu pili. Unajua mimi binafsi. Sawa. Kuhusu huyu mwanamke. Unajua yeye kazungumza yeye wewe tu kwenye moyo wake.
Wewe hujazungumza.
Mimi sijazungumza chochote kwa kwamba nimempenda au sijampenda.
Ndio.
Sawa. Na ndiyo maana kilichofuata nikaamua kulibutua lile bomu kwa maanisha kwa kwamba mimi sina nafasi kwenye moyo wake.
Ulipi kwamba si
Sijasema kwa kwamba sio mwanamke mzuri, sawa? Sijasema kwamba sio mwanamke ambaye anaendana na mimi, ila tu binafsi yangu moyoni mwangu
Haujariziwa.
kwa hizi lobali alizorozesha,
Robbery. Huu ni ukiritimba, huu ni uchukuaji, ukwapuaji wa hela zako.
mimi hapana. Yaani kiusalama tu dadangu, hatupo kwenye ugomvi wala hatupo hapo kwa ajili ya kurushiana maneno.
Lakini mimi nina swali.
Sawa. Nini tena pili? Swali gani?
So huyu naye pia kuna mwingine hapa alisema ana madeni, anakausha damu, ukasema huna shida. Huyu mbona umempopua?
Sasa da pili, lazima uwe unaangalia namna vitu mtu anapokuorozeshea. Unajua kuna vitu vingine vinazidi, vinakuwa juu, vina overact.
Hivi vimezidi, vimeova. Hapo kwenye milioni 1, milioni 2 hapo ndo amekushtua.
Lobali.
Pili, samani.
Anasema eti sija hajanipenda hivi, umeniangalia kwanza?
Hebu tembea hapa mpaka kule akuone bwana.
Umeniona?
Hebu mtembea.
Ushawahi kunikuta kwenye shughuli wewe nikakufanyia hivi?
Ulishamkuta?
Eti unasema hujanipenda. Umeniangalia vizuri kwanza eh?
Fanya hivi akuone. Umeona?
Eh?
Basi inatosha, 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 inatosha. Inatosha.
Hebu njoo kwanza, njoo kwanza.
Una nani?
Njoo.
Unamuhitaji, unamuhitaji.
Hamna baloni nyingine hapo?
Ah! Alo!
Hamna.
Una bipu utapigiwa.
Wewe una hela bwana, una hela.
Jamani, taratibu.
Hamna baloni.
Ameomba baluni. Mimi nani sikupe baluni?
No.
Mimi nani jamani? Ah, nipeni baluni. Ah, jamani, hilo baluni umeliomba wewe. Tuambie na utakachofanya utupe sababu.
Unajua kuna vitu vingine da pili vinakufunga mdomo.
Na bado vitakufunga vingi tu, hujaviona.
Anacheka naogopa lakini. Nimpe baluni?
Naomba nimpe mwenyewe. Shika mama. Mama.
Utimize bajeti. Kwanza tuelewane kabla sijapokea baruni. Madeni yangu, watoto wangu uko tayari kunilipia na mitunzo.
Na mitunzo.
Wewe yanakuhusu? Anaongea huyu.
Msameheni. Jamani, msameheni kwanza, sio roho mbaya.
Yaani mimi yanihusu yasinihusu, lazima nikwambie mitunzo ipo pale pale.
Dapili, sio shida zangu. Utajiri unanukia. Naomba Mr. Handsome.
Wewe ni kigeu.
Tuchukue.
Anataka uende ukalichukua. Nadhani unajua jinsi ya Mswahili anavyochukua baluni. Kaniaibishe. Okota baluni mtoto wa Kiswahili.
Nani?
Nani? Ah, umemvunja moyo. Oh. He? He? Eh? Ah, lakini kuna baluni hapa nyuma bwana, nataka kujua kwa sababu gani? Ah. Mimi nakusikiliza wewe maana mimi nimekuleta hapa uje utafute. Twende huku mbele. Haya, tumekuja hapa. Una maswali labda, una kitu unataka, mbona umebadilika sura? Tumekukosea babangu, uko kwenye sura ya
Hapana.
umechanganyikiwa. Na karibu Uswahilini kwetu babu.
Hamna. Mimi nilikuwa nina swali kwa dada hapa.
Ndio.
Dada, wewe ni Mswahili. Najua wewe ni Mswahili. Lakini sasa nilikuwa nataka kujua kwa kwamba katika ufundi unaweza kuwa mpishi mzuri wa chakula cha mchana na cha usiku.
Umemaliza?
Nilikuwa nataka kujua kwa kwamba unaweza kuwa fundi wa chakula cha mchana na cha usiku.
Ah, okay. Okay, Bakari Mayome. Ndio. Kwenye swala la chakula tu cha mchana. Bila shaka.
Na cha usiku.
Bila shaka.
Chakula cha usiku unakijua?
Bila shaka.
Tunaongea na watu wazima anaelewa.
Sasa kama unajua hata ukienda sokoni unakuta matembele pale, makabichi, nazi.
Spinachi, Chinese.
Sasa mimi ndo ninachagua pale, ni ili nione hii nazi ni nzuri. Naweza kuona? Naonaje hiyo nazi kuwa ni mzuri? Hebu nionyeshe basi kidogo nipate kuona.
Okay. Unataka kabla hujanunua parachichi au spinach, unataka uione.
Ili nijue kwenye zile nataka nijue zile lobali za nyuma zile zina.
Naomba usimame hapa, dadangu tusimama hapa. Anachotaka aone, muonyeshe mbwembwe zako za Kiswahili, toka hapa ukitembea mpaka pale, toka pale mpaka urudi hapa, aone mbwembwe za Kiswahili.
Na pili taratibu.
Kwa mrazi.
Kwa unataka uone mbombo za Kiswahili kwenye kutembea.
Chochote.
Hebu sema unataka mbombo za aina gani?
Yaani nataka kuona hata jinsi unavyojua kupiga ngoma.
Amekupa ufree.
Nione ngoma zinadunda vizuri, ngoma zinadundika vizuri.
Unavyojua.
Ehe.
Nataka Kujua ngoma zinadunda vizuri?
Samahani kwanza. Hapo kwenye masuala ya ngoma ndugu yangu.
Komradhi.
Unakuwa kama hujasoma Cuba.
Samani.
Ndio.
Amesoma Cuba lakini huyu ni Mswahili wa Arusha.
Kuuliza ni bora mtu kama haujui kitu useme ili usaidiwe. Sasa sema kila kitu najua.
Okay.
Tutafute mtu wa kumpa mfano.
Ngoma yani kucheza singeli mwanamke unanyumbulika au ngoma gani?
Nataka zile lobali zile ambazo zilizokuwa zinakabwa nyuma kule.
Ngoma tunayotaka sie ngoma ile upo. Chenyewe kinajipa huko nyuma, tembea mama tukuone.
Okay, sawa. Look at me.
Mbona look at me? Aya. We are looking at you. Twende. Siogope kima.
Kishike hata kijora. Utaangalia which is which.
Kishike tu kijora. Gumu vipi?
Kinakuhusu.
Anajiamini na kelele zote hizi lakini wala au unataka
Au unataka na mnyumbuliko?
mpe mnyumbuliko.
Kama itapendeza.
Mpe tena hiyo.
Hilo hapo. Gumu laini.
Ametikisa mwili mzima wapi?
Samani. Unajua huyu dada au basi.
Basi usizungumze basi.
Huyo bwanako kakuelewa.
Baloni.
Turudi hapa sasa, nafasi yako ni hapa.
Unajua sama
Ana swali.
Okay basi tumsikilize.
unajua da pili kuona watoto wa Arusha wanajua kupiga ngoma hivi ni wachache sana. Umeelewa?
Jamani Waswahili zao, nyamazeni. Pia kuna Waswahili wa Arusha.
Sio kweli.
Tulia.
Ila kwa Mwarusha huyu tena mweupe amenifurahisha.
Amekufurahisha. Jamani wa Arusha kukata kiuno, kiuno mnajua ni kigumu kule Moshi Arusha ni vigumu. Kwa hiyo ametembea hapa jamani. Sasa kabla hujaenda, mbona subiri, subiri kabla hujafanya hicho unachokifanya. Subiri. Mbona umepop baluni ya huyu dada?
Nimepunguza majukumu kidogo.
Umepolisi?
Kaka mbabaifu.
Da pili samahani.
Kaka nilimpenda lakini leo kichefuchefu pu. Kaka hujielewi, eh?
Shoga yangu ulisema unaenda ICU kwa mwanaume gani?
Ndio maana nimegaili shoga yangu. Kaka mbabaifu, kaka malaya.
Ubabaifu wake nini? Au kwa sababu amemsifia?
Kaka hajielewi. Kaka mimi nishaanza kupanga mipango yangu ya sare, unaleta ubabaifu. Tena nakwambia, yani Mwananyamala usipite. Na nishakukalili. Upo. Na sura yako nimeikalili baba mdogo. Zunguka daa nzima Mwananyamala usipite.
Kazi anayo.
Ndio nakwambia.
Mimi nimekuja kutafuta mwanamke, sijaja kupambana vita.
Wewe kaka mbabaifu. We, hivi umeniona pressure aliyokuwa nayo?
Umetafuta vita kwa maji maji.
Umeipima kwanza? Wewe kaka.
Amekuwa paka mwekundu jamani.
Hivi kaka mbona mnafiki wewe? Hapa tumekuja vizuri wenyewe. Nishaanza kupanga mipango yangu ya sare, michango.
Nakwambiaje asije kupiga Mwananyamala.
Da pili samani. Kaka sikiliza. Zunguka, fanya yote, baluni langu usipopue. Nishapiga mahesabu yangu. Madeni ninayodaiwa sio shida zangu. Ukitaka lala hata na wote. Ili mradi tu mimi sitaki.
Hilo baluni liweke upande huo huko. Kwa sababu ulipopu ukaomba baluni mwenyewe.
Ukanipa. Hapa mambo ya kunizalilisha hayapo.
Haya, tutakuja kwako.
Dapili, naomba unisikilize kwa makini, hichi nataka kuongea cha mwisho kwa hawa wasichana hawa wote hawa wa Kiswahili.
Ndio.
Kiukweli nina hamu ya mtoto wa Kiswahili, yani mwanamke binti wa Kiswahili. Na nimependa kwanza umevaa vazi lao la taifa. Zimbaki baloni mbili yani.
Yes, yes.
Mimi nafikiri vita ni akili sio maneno.
Ndio.
Hawa watababwaja hata ukiwapo nafasi, mimi nafikiri kwangu mimi washakuwa nimeshawatia kwenye dustbin.
Nothing.
Hawana nafasi tena. Kwa sababu hata akiongea chochote mimi sitawaelewa.
Lakini nimekuelewa. Sasa Aliobaki na baluni mmoja umemsikia, mwingine ana kidole maana ana swali.
Mpe nafasi, mpe nafasi.
Swali lako.
Mayome.
Jina lake umelishika Mayome.
Anajua background. Okay, sawa.
Mlishakutana labda zaidi hapa, hebu azungumze.
Sorry dadangu. Naomba nikupumzishe basi.
Hatuelewi unachokiongea.
Ni tunajuana toka nyuma jamani, ndugu zanguni.
Basi.
Alafu kujuana kwetu sio hivyo mnavyofikiria.
Yaani hatuelewi unachokiongea, sikuelewi.
Umeona? Naongea Kiswahili ndio.
Yaani
Dapili, hebu basi mpe nafasi azungumze, waambie wanyamaze.
Basi. Basi. Jamani, mbona mna wivu?
Naomba tuongee kidogo, naomba tuongee kidogo.
Kapata. Haya, sasa ndugu yangu, ongea Kiswahili, achana nao.
Okay, yani sawa.
Yes, no, yes. Toka lini Tanzania
Yaishe.
Nisamee kwa kuongea Kiingereza.
Vingereza hawapendi hao.
Nisamee. Okay. Sawa, Mayome, haueleweki, unataka nini, utaki nini, yani ueleweki. Kwa ule dada pale alosuka knotless, ameka Elsa, ameka Elsa sijui. Yeye alikwambia anafanya biashara ya kukaanga miguu ya kuku. Anaenda uwanja sijui wa fisi. Ana madeni. Uongo uongo dadangu.
Madeni sio shida zangu. Mimi na mkopo tu.
Okay, mikopo. Ukaja kwa dada wa pili aliovaa kishotwigi. Na yeye akakwambia kwamba anakausha damu, sijui ana nini, yani kakopa. Na kwenye swala la kutunza kama Waswahili wanavyosema, akitunzwa 100,000 anarudisha 200,000. Akitunzwa milioni, milioni 2. Ukapop baluni lake. Umeona eh? Baada kulipop, bibi akakuonesha alichonacho. Umeona? Akanyambulika vile anavyojisikia. Ya, mwanaume una hisia na una tamaa. Ulivyoona bibi aliomo yamo,
Akaomba baluni.
ukaomba baluni na kule tayari umeshamsaliti, ushampa dada wa watu, yani ushamvunja moyo. Umekuja kwangu umesema kwamba ngoma, mimi sijui masuala ya Uswahili kwa kweli, na sijaikaga Uswahilini sana. Umeona eh?
Kwa hiyo ina maana wewe sio Mswahili.
Hapa kafuata nini?
Ndio maana yes no haziishi.
Hatuzielewi hapa mfuata nini kama wewe sio Mswahili? Unataka nini hapa?
Sawa. Umekuja hapa kwangu hivyo umesema nikuoneshe sijui ngoma, nitembee, nimetembea, nimefanya vile ulivyotaka.
Swali lako ni lipi?
Swali langu ni ipi? Unamchagua nani kati ya hawa? Usiendeshwe na mkupuo wa hisia.
Mapenzi ni hisia. Cha kwanza. Mapenzi ni hisia. Da pili, mapenzi ni hisia.
Mapenzi ni hisia ndio.
Na ndio maana kule kwa yule mwenye mkia wa pweza ile mkichwani. Samahani, samahani, sawa. Yule dada wa mara kwanza. Yule nipe basi nafasi. Yule dada wa kwanza, sawa. Unajua yule ameshindwa kujiongeza. Yaani wakati anatamka zile sifa zake, angeongeza basi hata na creativity kidogo ka ubunifu. Kama wenzie walivyokuwa wameonyesha.
Dada yupi? Wa chui chui au wa pili?
Yule pale.
Wa chui chui au wa pili? Wa pili wa chui chui.
Yule wa pili mwenye nywele ndefu kama nani?
Amesema 20,000 nywele zake.
Sawa ndio.
Ameshindwa kujiongeza.
Akuonyesha ubunifu.
Hukumwambia.
Sasa mpaka niseme.
Ndio, mbona huyu umemwambia? Jamani.
Pini.
Ye.
Anatoa yule bwana.
Nipe pini, mimi ni pop balloon my dear.
Wow.
Amesema we ni mgaigai. Amesema we ni mgaigai, hata kama umempenda we ni mgaigai. Huyu umemwambia aonyeshe. Mbona mnahisia mshakutana mli
Wale hujawaambia, ungewaambia wangeonyesha walivyo navyo. Huyu umemwambia akakuonesha. Mimi nimekuonesha. Wewe unasema eti hawajakuonesha walichonacho.
na hakuuliza shoga.
Ueleweki, uko kama kinyongo unabadilika rangi. Mimi sijakuelewa yani, toka na kuangalia unafanya vitu vyako.
Huku tuachane, amesha pop. Ataka au unataka kupingana ukataka ku
Mimi sitaki baluni lingine hata ukisema sitaki.
Mayome kama mbona hapa Arusha ndo kama Kigoma mwisho wa reli.
Yaani sio Kigoma.
Mwisho wa reli, yani ni Kigoma, Kigoma kabisa, yani ndo train imefikia hapa.
Yaani hapo afanye nyuma, geuka.
Wewe nenda kwa short wig pale ukambembeleza, umtake radhi hivyo.
Aye, Naomba niseme.
Okay.
Sasa jamani, subirini.
Sasa na mimi naomba nizungumze kitu kwa sababu amenipiga na kitu kizito huyu dada. Unajua amenipiga shoti.
Ghafla mimi mwenyewe sikuelewa.
Dada amenipiga shoti kiukweli, hata mimi pia imeniumiza, yani imenichoma.
Katafute baluni.
Kwa sababu nilisema kwamba mimi nahitaji mwanamke ambaye nitapata mwanamke wa low budget, lakini pia nitampata mwanamke fundi.
Paka hapo hapo huyu bibi hapa alisema ni wa low budget, ni fundi, kama ulitaka manjonjo hukumuuliza. Na huyu ndo alisema hata ukiishiwa mtaji, sijui kuna hela yake anapokea atakuongezea. So naanza kuamini maneno ya yule kwamba
Shoga yangu, nisikilize kwa umakini. Kwanza nilipomwangalia na nilikuwa nimefumba macho. Kwanza siku ndo ana matege hivyo. Suruali yenyewe imepauka.
Unajua da pili, mwanamke ukimpa nafasi azungumze atazungumza mpaka kesho.
bas bas, na simpi
Yaani ukimpa nafasi yani atazungumza mpaka kesho.
tena, simpi tena, simpi. Ladies and gentlemen, hii ni Love or Pop Balloon in Tanzania na leo tuko na Swahili version.
Yeah.
Kama ulivyoona niko na Waswahili wenzangu. Waswahili huwa ni wa kweli, hawana mbambamba, hawafichi. Ni wewe tu uchague.
Hatutaki wanaume wanadaiwa mikopo, hatuwataki.
Okay, sasa bwana ndugu yangu, umebakiwa na baluni moja. That means huyu ndo mtu ambaye huenda ndo Mswahili uliokuwa unamtafuta na unambabaikia. Na yeye kama alivyosema, umejichanganya, ulipasua baluni ukataka jingine, kwa hiyo haelewi. Sasa kama kuna maswali, kuna vyovyote vya kuongea, ni huu ndo muda kabla lango la mbinguni halijafungwa. Are you okay? Uko sawa?
I'm okay. Yaani hivi?
Yaani mimi hapa niko kishari. Yaani leo mbwai mbwai.
Ni hivi.
Yaani kaka hapa, yaani leo. Yaani ukija Mwananyamala mbwai mbwai kaka.
Mje mmalizane vipi? Hamjamalizana?
Da pili, nipe nafasi basi ya kuzungumza.
Aya, sawa. Kuna mtu anasema
Waambie wanyamazi wakae kimya kwa sababu hawana maiki.
sawa.
Toka lini mtoto wa Kiswahili akanyamaza wewe baba?
Jamani, jamani, ngojeni. Najua nyinyi watoto wa Kiswahili amnyamazaji.
Aya, sawa. Umenipa nafasi ya mtu mmoja, si ndio?
Yes, yes, yes.
Umenipa nafasi ya mtu mmoja. Naomba niongee kitu.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Usije ukabomoa hilo bahati mbaya.
Unaitwa Amina, eh?
Leta hicho kichinjio au nakitaka.
Hiki? Ah, bana, tulia. Amina.
Yaani dapili samani, kabla hajaendelea
Na tulia. Usio na wasiwasi bibi.
utaondoka nyama, watakubeba kwenye gunia.
Naomba niongee kitu.
Sawa. Tumalize.
Kati ya sifa ambazo ninazozitaka kutoka kwa huyu binti anazo.
Maana tuna mitunzano.
Sawa? Anazo. Hebu nichukue hii nafasi kufanya jambo la uamuzi sahihi.
Maamuzi magumu.
Maamuzi magumu. Kwa sababu walokuwa na baloni wengine wote washapata ajali.
Sasa. Ladies and gentlemen, naombeni wote tutulie kwa sababu kaka yetu yuko kwenye muda wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo naombeni msimchanganye.
Ewa.
Kila mmoja anyamaze, tumwache afanye maamuzi yake, au sio ndugu zangu?
Sawa.
Haya.
Sawa.
Haya.
Okay. Nazungumza kutoka ndani ya mtima wangu, ndani ya moyo wangu. Huyu ndio mwandani wangu.
Jamani, bwana amepata na anatamba naye jamani. Kwa hiyo
Sio shida zangu. Bwana naye na ninatamba naye.
Msimuonee wivu mwenzenu. Kwa hiyo huyu ndo umemchagua?
Kwa sababu hata mbuzi sura anayo.
Ndio.
Ila mambo mengine yapo.
Naomba kichinjio mimi.
Shika kichinjio chako hiki.
Hichi hapa. Jamani, Msiwe na husda, msiwe na chochote. Ladies and gentlemen, tumepata match in the house, na kama unavyoona dada ndo kama huyo anaondoka na bwana.
Hello.
Mimi nawasomea tu dua kangaike na mwanaume mwenye madeni chungu nzima.
Hiyo haituhusu jamani. Shoga yangu, unajisikiaje?
So shida zangu, utajiri huo. So shida zangu tena. Nahisi nipo karibu kutembelea range.
Sasa wenzio kwa wanakucheka, unawaambia, unawapa habari gani?
Punguzeni macho ya husda, punguzeni midomo, mtapata mabwana wenye hera kama huyu.
Ladies and gentlemen, tunakushukuru sana. See you there, we got the match. Jamani, karibuni. Tutawafuatilia, tutataka kujua yaliyojiri, yaliyojua. Nashukuruni jamani.
Hata usihofu, sina pambamba. Akizingua utaniona.
Sawa. Jamani, karibuni bro. Asante, umeridhika?
Asante sana Dapili, naona kelele zinapigwa sana kwa sababu leo imewauma.
Kelele ni nyingi.
Waendelee kuwa masingo masa.
Haya, kwaherini. Kwaherini.
Nakwambia msiba tunao na tunatamba nao.
Yaani asichokijua tu mwanamke alomchukua anaathirika na HIV.
Jamani. Ameathirika vipi? Mbona mnakuwa hivyo?
Ameathirika.
Usda, huo usda.
Sawa, sawa ni usda. Sikia sasa nikwambie Dapili. Ushanielewa? Naombeni mkaushe. Naombeni mnyamaze kimya.
Alikuwa anakimbia majukumu.
Yule dada si anasema kwamba kaokota dodo chini ya mparachichi, si ndio? Lile sio dodo.
Nini?
Ukiliangalia kwa haraka haraka lile ni pela.